Ndugu yangu.
Safi mzee.
Shwari.
Shwari.
Mwaka mpya hatimaye tunaweza tukasema kwamba unaingia salama kwenu kama wananchi baada ya ushindi huu mliopata.
Hakika unaingia mwaka mpya salama, na pia huu mwaka ambao unaondoka tunakuwa tumemaliza vizuri. Kama unakumbuka mwaka huu tumeandikisha unbeaten ya mechi 49, tumefanya usajili mkubwa kama wa Magician Stephane Aziz Ki, tumeweza kwenda makundi shirikisho, kitu ambacho tulikuwa tujafanikiwa miaka 6 imepita tokea 2018. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka mkubwa, mafanikio makubwa sana. Tumechukua makombe yote matatu. Tumefanya lile gwaride kutokea airport mpaka Salamanda, unalikumbuka. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka mkubwa kwetu sisi kama wananchi.
Kwa namna ambavyo mlivyotazama mechi hii, ni kama mechi fulani hivi ambayo mlikuwa mnaitamani sana kwa sababu inawazidi kuwaweka vizuri kileleni mwa msimamo. Ilikuwa mechi ya namna gani? Kuna pressure kidogo mlikuwa mnaipata wakati mechi inaendelea?
Ya, pressure ilikuwepo kwa sababu unajua Mtibwa timu nzuri. Pia uwanja wa kwao hapa Mtibwa wako vizuri. Mara bana kuna baadhi ya timu za Kariakoo hazijawahi kushinda hapa Manungu. Mfano watani zetu tokea 98 hawakuwahi kushinda Manungu. Uwanja umefunguliwa msimu jana, wamedraw, kwao hawakuwahi kushinda Manungu. Lakini sisi huu ni ushindi wetu wa pili, kwao tunaelekea kuuzoea uwanja unakuwa wa kwetu.
Kwa ni kama mmezoea, pamekuwa kama nyumbani kwenu.
Sasa ni karibu pamekuwa kama nyumbani kwa sababu hatujawahi kufungwa na Mtibwa hapa. Maana hata hiyo mara ya mwisho uwanja unafungwa hapa 98 tuliwapiga kamba tatu wakachomoa mbili, mechi ikaisha 3-2. Kwa hiyo sisi huu ushakuwa uwanja wa kwetu sisi.
Nje na goli ambayo amelifunga, ameteseka, amenyanyasika katikati James Kotei dhidi ya mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki. Kama mlikuwa mna enjoy hivi mtu mzima akiwa anateseka pale katikati.
Tumeenjoy, lakini kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi nimeenjoy sex football kipindi cha kwanza. Unajua kipindi cha pili Mtibwa wamewasoma wings za Yanga, ni wings ambazo zinakimbia haziendi na vision kwenye box. Kwa hiyo walianzia kukava space kuanzia kwa mawinga. Na Yanga ukitaka uwawin, anza kukaba wingers. That's why kwenye dabi wenzetu wanashindwa kwa sababu sisi wanashindwa kutukaba kwenye wings. Kwa hiyo Yanga ni nzuri sana kwenye wings. Timu yoyote Tanzania ambayo itaikaba Yanga kwenye wings itapata matokeo dhidi ya Yanga. That's why unaona Mtibwa alijaribu lakini bahati haikuwa upande wao. Ndio maana unaona kuanzia dakika ya 80 mpaka ya mwisho tunasakamwa. Mimi nilikuwa naomba mpira uishe, lakini mimi naipongeza timu yangu Yanga kwa sababu tunacheza kibingwa. Kupata pointi 3 kwenye goli moja ni unacheza kibingwa. Kuna msimu Liverpool alikuwa anaokota pointi hata dakika za mwisho za mchezo. Moja ya sifa ya bingwa ana bahati. Kwa hiyo Yanga ina bahati. Tofauti na ndugu zetu wanashinda goli 7 lakini hawamove sehemu yoyote. Mfano mzuri nikwambie, Diarra leo kaandika clean sheet ya 10. Msimu ukiisha na zawadi yake kama goalkeeper bora kwa kuangalia clean sheet. Mpaka sasa hizi Fiston Kalala Mayele ana bao 14. Tuseme ligi imeisha leo, anapewa kiatu cha dhahabu. Lakini mwamba sijui wanaosema anapiga assist, anapiga magoli mengi. Ulishasikia tuzo ya assist? Alafu itakuwa shameless timu inamaliza nafasi ya 3 kwa sababu mtu ana assist 20 wampe MVP.
Mnayo.
So obvious hata MVP anaweza akatoka kwenye timu yangu. Kwa hiyo mimi nacheza kibingwa. Na pointi ambazo zinaweza zikanifanya bingwa muda huu. Rais akikasirika wa TFF akasema ligi iishie hapa. Goalkeeper wangu atachukua goalkeeper bora, striker wangu atachukua mfungaji bora. Kwa hiyo nina kila sababu ya kujivunia.
Baada ya hapa mnaenda Mapinduzi, ni mnabakia pale pale kwamba Mapinduzi anayechukua Mapinduzi kama anakuja kuteseka kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kama mnaenda tu kushiriki hivi au mnalitaka na lile kombe?
Mimi sijawahi kuamini hiyo scenario. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Tukienda Mapinduzi tukiwa serious, tukapeleka kikosi. Unajua wenzetu wako serious. Wenzetu nimegundua wapo serious. Mechi ya Eagles wamechezesha full kikosi, lakini sisi tumeanza na wachezaji wetu ambao sio regular starter. Kwa hiyo mimi ni kama kocha Nabi hata pumzisha wachezaji wake, tutaenda Mapinduzi. Tutaenda Mapinduzi, tutachukua ubingwa wa Mapinduzi, tutakuja bara, tutafanya kama kawaida yetu. FA itakuja, tutacheza, tutakuwa mabingwa kama kawaida yetu.
Kwa hiyo hapana shaka ni kama mnakwenda kuanza mwaka 2023 kunyanyua makwapa ama kufanya mazoezi ya kunyanyua ubingwa kule Mapinduzi Zanzibar.
Ya, tunaanza yani hiyo tarehe 2 ukiona tumetia tu mguu pale Zanzibar, ujue kinaenda kuwaka. Alafu kingine brother, nisiwe mchoyo wa fadhila kwa sababu unajua mimi saizi watu wengi mtandaoni wananitagi. Mimi sikuwahi kumsema Saido vibaya. Saido ni mchezaji ambao ukiniambia wachezaji watatu nikutajie Bongo ambaye namkubali ni Saido. Sio kwa sababu ameenda Simba walichokifanya jana, ila kuanzia yuko Geita mimi ananionyesha ni mchezaji wa design gani. Kwa hiyo hamna hata wana Yanga mimi na hakika asilimia 80 wanamkubali Saido. Saido ni mchezaji mzuri ambao timu yoyote Tanzania inatamani kuwa naye. Kwa hiyo atawasaidia jamaa zetu.
Maana umepata kitu pale.
Saido atawasaidia sana Simba blaza. Vitu ambavyo anafanya Saido Yanga wachezaji wetu hawana. Yanga wachezaji wetu wakifika kwenye box wana pressure. Tuisila Kisinda akifika kwenye box kama ana minyororo mguuni. Moloko akifika kwenye box unajiuliza huyu kijana mbona amedrive vizuri lakini anashindwa kufanya utulivu. Kwa hiyo Saido akikutana tena na mwamba wa Lusaka, Simba watakuwa wachezaji wazuri.
Hebu tuambie tukio ambalo unalikumbuka ambalo timu yako imelifanya pengine ama limekuwa kubwa kwa timu yako kwenye mwaka huu 2022.
Tukio kubwa ni unbeaten kwa sababu ni dhahiri iliwatesa watu wengi. That's why unaona EF walivyoharibu ile unbeaten, nchi nzima ilifurahi. Kwa hiyo hilo ni tukio langu kubwa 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 kushinda lolote.
Bana, shukrani.
Poa poa.